Sisi kama DSTV tukaona tuungane na washirika wetu ambao ni TVE kuhakikisha kwamba michuano ya AFCON mwaka huu inaweza kupatikana ndani ya DSTV.
Watu wa kale wanauliza, wewe timu gani kati ya Simba na Yanga? Ana timu huyu mnafiki nyinyi huyu.
Channel namba 295 ndio channel ambayo itakuwa inaonyesha michuano hii.
Ikifungwa Simba anaandika ukurasa, ikifungwa Yanga wewe timu gani mbona anaumia? Pilipili Bogomolo na Washaika Kariakoo.
Wateja wote wa DSTV wataweza kufanikiwa kuangalia michuano ya AFCON.
Timu gani huruma?
Wengi walikuwa na hofu kwamba AFCON haitaonekana ndani ya DSTV.
Unamuona? Lakini huyu yuko AFCON huyu, anapenda Tanzania sana.
Wengi walikuwa na hofu kwamba ukiwa na kingamuzi cha DSTV hautafanikiwa kuangalia AFCON.
Jamani, inakuwaje kaka?
Hii ya leo tunawaambia wateja kwamba wasipate hofu, wasipate uoga, watulie.
Tuko poa? Tuko fresh? Tuko tayari kwa ajili ya AFCON.
Channel namba 295 ambayo ni channel maalum kwa ajili ya kuangalia michuano ya AFCON 2023 ambayo inafanyika Januari hii.
Tuko tayari kwa ajili ya DSTV. DSTV wanangu wamesema sio kinyonge, sio? DSTV wamesema sio kinyonge, wanaleta AFCON sebuleni kwako, sio?
Hiyo ndo kubwa ambayo tunalifanya, na kikubwa ambacho naomba nikazie ni kwamba TVE wameleta zaidi ya michuano.
DSTV pamoja na Mswahili, au vipi?
Walichoamua kufanya, wameongeza na kipindi maalum kwa ajili ya kuangalia matukio yote ya muhimu ambayo yanaendelea kule Ivory Coast.
Kwa hiyo sisi kama kawaida tumejiandaa kwa ajili ya kuleta madini sebuleni kwako, sio?
Kipindi kitaanza wiki ijayo, kitarusha matukio mbalimbali.
Kwa hiyo ni wewe kujiandaa kutupa, kutoazima macho, masikio na pia na kichwa, sio?
Wakati mechi zinaanza, kipindi kitakuwa kinafanya analysis pre, kipindi cha mechi zinaendelea, break pamoja na post zitakuwa zinafanyika na kuonyesha mambo kadhalika ambayo yanatokea kwenye michuano ya AFCON.
Hakuna kitu kitaachwa, hakuna jiwe litaachwa kugeuka, au vipi? Si mko tayari? Ayo Bado bado huruma, bado bwana, bado.
DSTV tuko nao sambamba, kuna mambo mengi mazuri yameandaliwa kwa ajili ya mwezi huo mzima wa AFCON, na tunahakikisha kwamba wateja wetu wa DSTV hawakosi kuangalia michuano hii ndani ya DSTV.
Wewe nani mwenye swali la ndani kabisa la kumuumiza? Swali la kuumiza kabisa. Anasema yeye ni Simba na Yanga, mnafiki kweli, hataki kusema yuko wapi.
Tuko vizuri. Kuna mitandaoni kuna watu wanajaribu kuchafua jina la DSTV kwamba wamekosa vigezo vya kuonyesha kwenye channel za SuperSport.
Kwani ngoja, kwani mimi ukiniona timu gani?
Wewe unaweza ukalizungumzia?
Wewe, mimi Kagera Sugar wewe.
Tufanye kufikiri kwa hali ya kawaida.
Ehe, sasa
Channel zetu ambazo ni za Kitanzania tunajua ni channel za namna gani.
sasa kabla sijaondoka kuna burudani, sio?
Yes, Mpoki.
Kilichopo ni kwamba michuano ya AFCON iko chini ya usimamizi
Bwana vibanda umiza wewe yu upo?
Sasa unasikia Mpoki, kabla tujaenda kutaja listi ya vibandaumiza, unajua burudani ni kubwa sana ndani ya TV na DSTV imesheheni.
wa mamlaka husika. Namna ambavyo vimetolewa vibali, kuna vitu ambavyo wamevizingatia ambavyo vimepewa kipaumbele, ndiko ambako hizi rights zimetoka.
Naomba nitangaze pia uwepo wa wachambuzi wengine wawili nguli kabisa ambao wao wanaenda kukamilisha safu hii hapa ya wachambuzi watakaokuwa wanasimamia
DSTV siku zote kwetu lazima kuhakikisha kwamba vitu vizuri ambavyo ni vya kimataifa wateja wetu wanavipata.
Waite,
Home na DSTV
AFCON ni mojawapo.
acha maneno waite.
kwa ajili ya majukumu,
Baada ya
Wa
hawatakuwepo
kuona rights
kwanza nani?
hapa mchana wa leo. Wa kwanza ni Jemedari Saidi B.
zilizotoka, hawa wenzetu wameweza kuzipata kwa namna hii, wenzetu wa TVE wamezipata kwa namna hii,
Kazomari.
Hamjasema bado. Jemedari Saidi B
tukaona si haba kuhakikisha kwamba wateja
Kazomari.
atakuwepo, lakini vile vile atakuwepo
wetu wanafahamu namna kuziangalia.
Legendary maestro.
Ndio sababu tuko hapa.
yes Ibrahim Masudi Maestro.
SuperSport haitakuwa na AFCON, TVE itakuwa na AFCON ndani ya DSTV na itaonyesha.
So safu nzima itakamilika, wachambuzi pamoja na watangazaji hao nguli, lakini pia magwiji wengine watakaoongezeka ni hao wawili.
Esther, mambo vipi?
Hey, safi mambo.
Portland.
Ehe, mambo ya kupoa.
Shwari.
Tunajiandaa kwa ajili yako leo, si fresh kabisa.
Kasirika. Wewe ni mmojawapo wa maspotlight kutoka Tanzania ambao wataripoti michuano.
Wanangu mmechoka,
Kwako unaipokeaje ukiwa kama mwanamke miongoni mwa
mbona wanangu tumechoka hivi?
Yeah. Of course ni hatua kubwa sana kwa upande wangu ambao wananifahamu way back. Hii ni michuano mikubwa ya pili kuanza kuifanya. Nilifanya michuano mikubwa ya fainali za kombe la dunia mwaka 2018 nikiwa kwenye media nyingine, na sasa hivi nakuja opportunity nyingine ya kuhost michuano ya Afrika, michuano ya AFCON ambayo ni mikubwa kwa upande wetu. Kwa hiyo kwangu si kitu kigeni, lakini ni heshima kubwa kuhost kwa mara ya kwanza fainali hizi za AFCON, ingawa za kombe la dunia ndizo kubwa zaidi kuliko zozote, lakini niliweza kuwa sehemu ya wale ambao tuliweza kuhost kwa mwaka 2018.
Sawa, turudi kwenye ajenda kubwa ya timu ya taifa. Umeona kamati imetajwa. Kamati ya kuhamasisha, umeiona? Umeiona eh?
Nimeiona kamati.
Watu wanalalamika kwamba hakuna watu wa kimichezo michezo sana. Watu kama watu wa udakudaku sana. Hebu tuambie sasa, wewe
Kwani tangu kamati hizi zianzishwe, tangu hizi kamati tuzione, yani tushai kujiuliza ya kwamba zilikuwa na manufaa makubwa kiasi gani kwa upande wetu.
yeah.
Maana of course kamati zimewahi kutajwa miaka mingi sana, zilikuwepo, zikawepo, zikaondoka, zikaja. Of course si kitu kibaya kwa kuleta tu ile hamasa kwa upande wa nchi ya kwamba watu wafahamu kuna michuano inakuja, hamasa watu wajue, wawe aware. Lakini mwisho wa siku hizi kamati mimi binafsi nisitoe comment ambazo zitapokelewa vibaya, lakini si mimi niwapongeze, naomba niwapongeze ambao wapo kwenye kamati.
Hamna. Okay, kimichezo.
Niishie hapo kwa kweli.
Sawa, tuambie Taifa Stars unaionaje huko?
AFCON mwaka 2019 hatukufanikiwa.
Kuvuna alama hata moja kwenye zile fainali, lakini mimi sijui kwa nini ama kuna kitu kinaniambia fainali hizi za AFCON za mwaka huu tutaenda kuvuna chochote kitu, yani hatuwezi kurudi mikono mitupu. Yes, naamini zile zilikuwa ni
Kubeba Kubeba kombe.
kufanyaje? Kubeba kombe hapana. Tunazidi kujifunza, tunazidi kujifunza na naamini huko mbele tunakokwenda tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Bado tuna safari ya kuweza kujifunza peke yake.
Sawa, nashukuru sana kwa maneno yako.
Sawa, shukrani.
Tukaangalia kwamba washirika wetu EFM TVE wana mpango mzuri sana. Wao wanaambiwa tulia namba 295 DSTV, ndipo TVE na AFCON, TVE na Mswahili, TVE na DSTV inakuletea AFCON kwa mwaka huu.
Yes.
Mechi zote kuanzia 13 Januari mpaka 11 Februari.
Yes.
Tuko na nyinyi.
Na unachofanya ukishaangalia AFCON kama unaona half time unabonyeza kidogo jua kali, uongo eh?
Kabisa.
Ukikaa kidogo unaenda Huba eh?
Kabisa.
Ukikaa kidogo unaenda original comedy eh? Ukikaa kidogo unaenda Divas and Hustler.
Umetisha.
I say.
Jamani, haya ni mambo yetu. Tulia namba 295.
Yeah.
TVE. Taifa Stars itakaposhinda, Taifa Stars itakapoenda hatua nyingine, mpaka sijapenda. Mbona hujasema ndio?
Ndio. Oya shemeji yenu.
Channel namba 295.
Yaani manake DSTV umefanya hawa wasisafiri.
Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.